Lakini Yanga huyo wakati anaiwaza dabi anakutana na anayeongoza ligi kwa sasa ni JKT Tanzania, na sio kwamba anaongoza, ndio timu iliyoruhusu magoli machache, lakini pia ndio timu ambayo pia imefunga magoli mengi na wachezaji wao wanafuatana ndio wanaongoza kwenye orodha ya kufunga magoli mpaka sasa. Karabaka yule pale, kuna yule Paul Peter Kasunda wanafunga, wana bwana mdogo saizi yule pale alitoka Simba, Valentino Mashaka, wana watu wanaenda kukutana nao pale katika dimba la KMC hiyo mechi, na wangekuwa ni Mbweni ndio Yanga angepata mtihani mkubwa, Yanga angebabuka, lakini kwa sababu uwanja wa KMC wao wanauweza, lakini JKT sio wanyonge. Yule mpeleke majini, mpeleke angani, mpeleke maandaki, anaweza kufanya chochote. Ni kweli Yanga anaweza labda akamfunga kwa sababu ya individual, mchezaji mmoja mmoja, ubora wake tunajua. Yanga wana Pacome, Yanga wana Okelo, Yanga wana Depu, Yanga wana Dube, Yanga wana Max. Mchezaji mmoja mmoja anaweza akaamua akampiga labda moja au mbili, lakini JKT anaweza kukosa kosa, anaweza kuwasha, lakini utamfunga JKT, lakini atakupa mchezo ambao utalala na viatu wiki zima.
Ndio. Nakupata.
Wewe mwandishi safi wewe. Wenzako wanakujaga hapa na watikisaga makofi hapa.
Ah.
Wenzako sasa wanakuja, mimi nikiwa support nilikuwa naongea maneno yangu wananikazia sura, wameumia. Unajua watu wana uyanga na usimba kaka.
Watu wana uyanga. Sasa friji
Sijamaliza. Kwa hiyo wanaweza Yanga wakampiga JKT sawa, lakini watakavyolazwa na viatu hapa Pacome, unajua Pacome tayari maji ya jioni.
Alafu inasemekana mwalimu kaja.
Eh?
Mwalimu kaja wa Pacome.
Mwalimu Nanden amekuja kumteni.
Eh? Eh. Lakini upo upande wa pili.
Ah, yule nani Ura.
Eh, Ura.
Ura alikuwa anamfundisha akiwa ASEC Mimosas kule.
Inaweza kama mbinu labda.
Alikuwa anamweka benchi. Sasa Pacome haja raise hata ukiangalia kwenye mechi za CAF, yeye ndio mchezaji pekee ambaye kiwango chake kwa kimedorora.
Ndio.
Sasa hata juzi aliumia. Uliona akatoka eh?
Niliona na Jessica Belile.
Ile mechi dhidi ya JS Kabylie, ingawa na tayari asharejea mazoezini. Lakini kwenye mechi tight kama hii, yeye pamoja na Clement Mzize wote waliumia na Mzize pia aliumia mazoezini. Lakini sasa the issue is unakutana na JKT namna gani? Wagongaji. Ukikaa kidogo kule unakutana na jamaa mmoja anaitwa Hassan Maulidi Machezo. Wewe. Ukikaa kidogo huku juu ndio kina Edward Songo sasa hivi wanakukimbiza kweli kweli wanavyotaka bro. Utamfunga lakini jamaa atakugonga gonga. Sasa mfano ndo wamemlenga Pacome kwenye enka pale. Au wamemlenga pale kwenye goti. Washapoteza mwanaume wa mechi ya dabi. Kwa Yanga hiyo mechi kwanza watacheza kwa tahadhari sana.
Ndio.
Ili wasiumie. Wanakutana na Wajeda ambao waga wacheki. Wale jamaa kwanza waga wanaga tabia kucheka, hawachekeshi. Lakini pia waga waangalie pembeni.
Si jeshini nakuelewa pembeni.
Unanielewa lakini? Waga waangalie maana yake nini? Kwamba wale hawacheki na mtu.
Afu si jeshini.
Alafu si jeshini, wanajeshi wa Jeda wale wamenyooka.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo wananchi Yanga Afrika wanaenda kukamuliwa jasho, yani wanaenda kukamuliwa jasho na JKT Tanzania. Baada ya hapo wanaenda zao Zanzibar kumsubiria Simba. Kwa hiyo watakuwa bado wanakale ka uchovu. Alafu wengine watakuwa wamegonga gonga sana nge. Kugongwa nge kwa maana zile six zimewagonga gonga.
Ba.
Sasa mwisho wa siku wasipokuwa makini, Simba anaenda kutumia wao kwa upenyo. Ukitaka kujua hilo, Arsenal acheze mechi ngumu na Manchester United alafu akutane na mechi inayofuata na Man City. Arsenal anababuka babuki.
Anababuka.
Kwa nini? Kwa sababu amekutana ameenda kumwaga jasho kule.
Watu washagonga kina Martinez pale.
Sasa JKT ndio timu yenye level ya mwisho kwa ubora, yenye level ya intensity kweli kweli, wachezaji wanamwaga jasho dakika 90 wakati moto. Simba na Yanga ifika dakika 45 za kwanza wamemaliza mchezo wao. Kipindi cha pili wachezaji mpira tena, wanalinda matokeo. Sio hata dhidi ya Cosmopolitan Yanga walikuwa wanacheza ovyo kipindi cha pili. Si unaona Simba mechi yao dhidi ya wale Greenland, kipindi cha pili walikuwa wanazurura uwanjani. JKT wanaga wachekeshi. Muda wote wao wako active uwanjani. So nafikiri Simba wanaingia pale wakiwa na wachezaji wazuri. Mabadiliko ni makubwa. Kuanzia eneo la goalkeeping, wana mtu anaitwa Mahamud Kasali Jibril Tanja.
Tanja.
Pale juu yao pale kuna mwanaume mmoja sasa hizi ni captain Rushine Rock. Yule ndio beki bora kwa sasa kwenye ligi yetu. Kusanya wote unaojua. Mtajie unaojua. Weka mic mdomoni kwako, usinilishe maneno.
Hata Baka.
Anafanyaje Baka kwa Rushine Rock?
Mzee wa tackling.
Wapi? Yaani tackling Baka anamzidi Rushine Rock. Usiseme kama mimi nasifia Simba hapa. Siwasifii, ila jo kwenye ubora, takwimu ya tackling ambazo amefanya Rushine Rock, alafu zipi za madhara na yeye na Baka ya Rushine ipi ina madhara? Za Baka nyingi zilikuwa na madhara, lakini Rushine hatumiagi mikono. Baka akipitwa tu atatumia mkono. Akiona hawezi tena ameshabanwa, anaweza akarusha miguu akacheza kama Jackie Chan.
Lakini Rushine Roko mwenzako anatumia When it comes kutumia nguvu anatumia nguvu, kutumia akili anatumia, lakini shida ya Simba ni huyu beki mwingine ambaye tunataka tumuone kwenye mechi ya Prisons ya tarehe 22, alafu tumuone pia Ismail Olivia Ture pamoja hiyo pacha yake tutaiona dhidi ya Dodoma Jiji pia akiwa ameclick tayari, kwa sababu jamaa ana win mipira ya juu, lakini anapiga long pass kama CG pass kwa wao.
Akili.
Ukienda juu pale Alassane Kante amerudi, Maodo Kante ambaye ni Caicedo, yeye alifungiwa mechi 5, mechi yake anamalizia na Prison, alafu ila Dodoma Jiji yenyewe anacheza.
Maodo.
Lakini Jonathan Sowah the Black Lion amewakosa kosa sana Yanga, kila akiwataka anakutana na adhabu, kila akiwataka anakutana na adhabu, lakini awamu anakutana nao. Lisoa lile kocha anaweza akasema mimi nataka sasa leo nianze na Lisoa sasa, le Black Lion, mwalimu subiri bench. So anaweza kukuletea shida muda wote. Ni top striker ila tu amewekewa ubaridi ubaridi, maneno kibao yamemwingia kichwani. Ila akasema mimi nataka kurudisha ufalme wangu, nataka kurudisha uso wao wangu, nataka kurudisha Black Lion wangu. Pale ndio mechi ambayo inaweza kumrudisha Jonathan Sowah. Kule kuna Anicet Oura ambaye Ura ukimwangalia Ulaya kule mchezaji ambaye anafanana naye ni Vinicius Junior.
Vini huyu wa Benfica.
Aina yake ya uchezaji.
Vini huyu alofanya Benfica.
Si akaanza kucheza hivi pale kwenye nani? Kwenye kona. Kwa nini? Kwa sababu Vini anafanya dribbling za hatari. Mwangalie huyu. Lakini pia kama umeshaenda PSG ule jamaa mmoja anaitwa Due.
Due.
Hatari. Ile Due anafanya dribbling ya kukata majaruba. Pap, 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 pap. Alafu anakutikisa, unamwagika, anaingia kwenye box. Sasa wewe niambie Baka hiyo mechi ambayo anapenda kutumia mikono, Anicet Oura amemtikisa. Sasa anaweza kumdaka miguu, si ni penalty tena? Pale yuko Kayoko, hiyo mechi ina Kayoko hiyo kaka. Kwa hiyo kule kuna Libasege, lidude lile lingine linapiga mashuti ambayo the Elephant ndio mchezaji anayeongoza takwimu ya kufunga mashuti ya mbali. Chama amerejea, mzee wa stabilizer, kutuliza timu. Kilainishi. Kuna Morris Abraham pale, kuna mtu anaitwa Joseph Loemba. Watu wamerejea kazini. Kwa hiyo Yanga wamezoea kwenda kwa mazoea kwenye dabi, lakini hii sio dabi ya mazoea. Najua winning mentality na wabeba, wameshinda mara nyingi. Simba anaenda kama underdog kwa sababu amefungwa mara 6 mfululizo na anaenda kutafuta heshima yake ya kwanza. Lakini je, anakutana na wale wachezaji ambao walikuwa wanawababua? Anakutana na wachezaji wapya ambao wao wenyewe wanautaka mchezo na kocha mpya ambaye pia ndio ameleta wachezaji, chemistry tayari wameipata. Kwa hii ni mechi tamu, ingawa uwanja wa New Amani ni mgumu sana kwa Simba, lakini wachezaji wapya hawa wao ule uwanja kwao sio shida zao, kwa sababu kwanza ni wapya, alafu hao wachezaji bado sasa hizi ndio bado watu hawajui hata mitaa, bado hawajajua mitaa, hawajui mitaa.
Bwana hajafika Buza, hajafika Sinza.
Kina Shemalon, Shemalon washajua mitaa yule.
Kwa hiyo Buza na Sinza.
Hawa Wabuza na Sinza hiyo hawajui, hawajui kitambaa cheupe, hawajui Triple Nine, hawajui Small Planet, hawajui.
Kuna wengine waliondoka kwamba mitando iliwaharibu.
Sasa wanajua mitaa tayari washaanza kucheka cheka. Wewe mtu unafunga goli tano unacheka uwanjani. Na Yanga na mtani wako alikuwa analia ni Zimbo na Shomari, wengine wanacheka chekaga tu. Sasa unaona yameingia madude ambayo Yanga Afrika ukikamata Pacome, unajua Pacome ndo starman wa timu yao. Ukikamata Pacome Yanga umeshika. Okelo yule atarukaruka, wewe atafanya nini? Lakini Yanga Afrika winning mentality yao ndio kitu inawabebaga kwamba bana sisi hata kama tuko pungufu, hata kama tuko 8, dabi tunaitaka, kwa sababu wao si wameshamfunga Simba mara nyingi, na huo uwezo wa kumfunga Simba bado wanao. Kwa mwenye advantage kubwa mpaka sasa hivi ya kushinda hiyo dabi ni Yanga.
Ndio.
Kwenye uzito unaweka asilimia, Yanga na asilimia 60 za kushinda, Simba na asilimia 40 za kushinda. Yanga anapewa kubwa zaidi, odds zao ni ndogo. Hata ukienda kuangalia odds za Yanga ni ndogo kuliko ya Simba. Kwa nini? Kashinda mara nyingi. Simba ni underdog, anaingia kama second team, lakini ameingia na makachumbali kachumbali, biriani biriani, ameingia na vitu vitu pale.
Ananogesha chakula.
Ananogesha. Kwa hiyo Yanga Afrika wao wataenda kwa kujiamini, tumeshinda mara nyingi, Simba anaenda pale kujitafuta. Kwa hiyo you never know, labda wana Simba wanaweza kufurahi mara baada ya muda mrefu kidogo.
Na kitu kimoja hapo ambacho kwa hivi vilabu viwili ambacho wanakipenda, ukikosa ubingwa basi mfunge hata mtani.
Ndio. Ongea point. Sasa unafungwa mara bo, umekosa ubingwa mara 4 mfululizo. Umefungwa mara 6. Dabi unaidogosha. Yaani Simba ndio timu ya hovyo kweli kweli kuidogosha dabi. Nadiriki kusema Simba ndio timu ya hovyo kweli kweli kuidogosha dabi. Wewe unacheza dabi unafungwa. Watu wanabeti wanajua sasa leo mnyama anapasuka 2, 5, dabi 6, unafungwaje?
Tena 6 dabi.
Lazima wakae chini, viongozi waache hizi propaganda ambazo wanaendelea nazo kwa sasa wa Simba. Mara wao tumeenda sijui bodi ya ligi, mara wao sijui tumefafa nini, mara msijitie pressure wenyewe, mara Damaro Kamara sijui anataka tupeleke FIFA, ni raia wa nchi gani?
Ni raia wa nchi gani?
Mbona huyu jamaa kama ana uraia mbili? Mbona huyu jamaa alicheza michuano ya AFCON ya under 17?
Mbona huyu jamaa ameitwa timu ya taifa ya Guinea?
Serikali
Huo uhalali wa yeye kupewa uraia wa Tanzania unatoka wapi? Mara huyu mchezaji adeserve kucheza kabisa, na wakati point kanuni inasema.
Unajua hawa mabwana wanatishiana.
Umeona maneno hayo?
Kule kulikopo kuna mtu Kibu Dennis, kipindi anakuja Simba pale alikuwa haya haya,
Sasa watakushika uchawi, watakushika uchawi. Watakwambia Kibu Denis, watakwambia Kibu Dennis amecheza timu gani ya taifa?
au si wanalipa,
Alafu Kibu Dennis amekaa Kigoma muda gani?
lakini walikuwa wanalalamika.
Mchezaji ambaye amekaa muda mrefu kwenye nchi yetu hadi Kiswahili anaongea. Mchezaji ambaye amecheza Mbeya City kwa muda mrefu, Simba ndo wakamuona. Na waliompa uraia TFF walimuhitaji kwa sababu ya timu ya taifa. Sio Simba hata.
Ndio kama Damaro.
Simba ameponea hapo, lakini Damaro amepewa na nani? Sina Singida Black Stars, Singida timu ya taifa. Amekuja kwa ajili ya kusaidia timu ya taifa. Na wewe unaona sasa ondoa makofi hapa. Au ni mwezi mtukufu samahani, siwezi kupiga.
Friji bovu, Friji bovu.
Au ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, siwezi kugusa. Damaro na Atabada na Emmanuel Keke wamepewa uraia wakiwa Singida Black Stars. Singida timu ya taifa. Haya, wamewahi kutoa timu ya taifa. Ule ulikuwa mkakati wa kuweza kupata wachezaji wengi wa kigeni ambao wana uraia ili katika wale 15 tupatamo wachezaji watatu wenye uwezo, sababu Singida wachezaji wao walikuwa wameshazidi. Sasa wakaona tunafanyaje? Tufanye mbinu mbadala. Wachezaji waseme wameomba, lakini no. Nataka kujua hilo. Atabada alivyoenda, alivyotoka Singida, alivyoenda JS Kabylie, ameondoka na ameachana na uraia wa Tanzania. Anatumia uraia wa Ivory Coast. Hata alivyokuja kwenye mechi yao dhidi ya Yanga inayosoma passport yake ni Ivory Coast. Kwa Atabada na huyu nani Damaro Kamara, naye pia lazima watu wa mpira wafuatilie, kwa sababu ni inaharibu taswira ya mpira wetu.
Kamara.
Tutawanyima nafasi wachezaji wetu wazao wenye uwezo mkubwa kwa sababu ya kuwataka wachezaji wa kigeni. Haya, Damaro Kamara leo hii yule pale ana tofauti gani na Kelvin Nashon Naftal? Kelvin Nashon Naftal anapokata umeme, anapozima, anapofabia na Damaro Kamara. Kama ni kadi ya njano wote wanaonyeshwa. Kama ni kupiga pasi wanapiga wote. Kama ni ukaba anakaba wote, lakini tenki lake limezidi mpaka anakuwa mzito. Lakini ukimchukua Kelvin Nashon yule ukamtengeneza, ukampa malisho mazuri, ukambrand, Damaro wangapi wanaingia pale? Kwa hiyo mwisho wa siku unapowapa raia wachezaji wa kigeni, angalia na uwezo wao, lakini pia angalia vigezo wamekidhi. Yule wale wamepewa uraia hata miezi, yani hata mwaka hawajamaliza. Lakini ukielewa kanuni pale, ili upate uraia lazima ukae kwenye nchi fulani muda fulani. Hata Kiswahili tu hawajui. Ghafla tu vup. Sasa Simba wao wameweka hiyo propaganda na wao wanataka waende FIFA kashtaki kwamba kwa nini huyu mchezaji ni Mtanzania wakati huyu sio Mtanzania? Je, vigezo gani vimetumika? Lakini Simba hebu acheni hiyo mambo. Dabi ikiisha, njoo na hizi kelele za Damaro, njoo na kelele hizo. Sasa hivi nyie discussini dabi. Wajazeni wachezaji wenu kisaikolojia, wawekeni sawa kwa ajili ya dabi. Acheni na hii mitego mitego ya kipuuzi. Haya kina Damaro yatakuja baadaye. Kwa nini leo ndo mzungumzo? Kwa nini mmemwona leo? Achana na haya mambo bwana.
Bwana Friji Bovu, mimi nikushukuru sana.
Nimeongea maneno mazito mengi eh?
Mazito, lakini nikushukuru sana. Nikwambie kitu cha msingi, ili mradi tuyaone vizuri, wote tukate tiketi twende Zanzibar.
Bana, endelea kusubscribe channel hii hapa JM News, miongoni mwa channel ambazo zinakuja na zinafaa vizuri sana. Wachambuzi mahiri wapo hapo ndani, Miraji yuko pale mara moja moja unamuonaga. Godlisten Muro the brain ya football, mwanangu kabisa, brother yangu yuko pale, lakini pia yuko data ya mpira yuko pale, data ya mpira inayotembea, maktaba ya mpira inayotembea, Ramadhan Baduke the heavyweight. Kwa hiyo hapo wanakuaga manguli tu, alafu Friji Bovu yuko hapo pembeni anashambulia kutokea pembeni. JM News, one of the best kwa sasa. Endelea kuenjoy, subscribe, gusa alama ya kengele, notifications zote unazipata pale.
Shukrani sana.